Alhamdulillah, leo tumeweza kufika hapa. Wallahi kwa sasa watu walalamika sana. Kama alivyosema Salim, ni kuwa sisi ni katika wale wachache ambao tuweza, manake grupu nyingi za kutembea na kwenda kutembelea watu wasiojiweza na kusaidia, lakini safari hii
Nyamaza huko. Naam.
watu kidogo sana katika zile magrupu, grupu nyingine zimfungwa. Kwa hivyo sisi twashukuru, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatuwezesha tukaja tukajumuika na nyinyi. Na nyinyi mwatujua hii madrasa yetu hapa nyumbani. Sisi kila mwaka, si Ramadhani peke yake, hata malamtana huwa twaja tukajumuika na nyinyi, kwa sababu twawapenda na nyinyi mwatupenda. Katika kupendana kwetu si chochote isipokuwa tunafuata hadithi ya Bwana Mtume inayosema tahadu tahabu, peaneni ili mpate nini? Kupendana. Na tukipendana basi inshallah undugu utazidi na utadumu. Lakini katika mambo ambayo nataka kuwahusia ni kuwa musome kwa bidii. Musome kwa bidii. Sababu Mtume asema utlubul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ama talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Alafu akasema utlubul ilmu walau bisin, itafuteni elimu japokuwa ni China, hata iwe mbali, nendeni Pangayombo ama iwe kule Mwamdudu, nendeni mkaitafute elimu. Ushaona? Kulingana elimu ni kitu gani muhimu, kwa sababu mtu weza akaja akakuibia mali zako na nini na nini na vitu vyako, lakini haezi kuiba elimu yako, kwa sababu elimu yako iko ndani yako. Lakini hizi mali, vitu, nguo weza ibiwa, mtu akakuibia, lakini ukiwa na elimu yako utaweza kufanya bidii, utapata kazi, utapata tena vitu kama vile vile. Lakini msiposoma hakuna kitu chaweza fanyika.